Jina anaitwa Kevin Abiud, ndiyo diwani wa kata hii ya Chang'ombe, na kama mnavyoniona nimefanana fanana michezo yenyewe, na nilivyokuja hapa sikuja kwa kutania tania, nimevaa na jezi yangu kabisa kuonyesha kwamba hili jambo liko kwetu, na kwa kuhakikishia tu kwamba Toroli Combine hatuna jambo dogo, lazima kombe libaki nyumbani. Lakini chengine zaidi, nichukue nafasi hii kuwapongeza tena kwa mara nyingine ndugu zangu wa Toroli Combine. Kama nilikuwa mimi kipindi kile nazitafuta kula na timu hii pia nikaihangaikia ikashinda, sidhani kama safari hii jambo hili litakuwa dogo kwa kiasi hicho. Nishakuwa na mamlaka, ina maana jambo hili la kwangu mwenyewe. Bwana Dauda, jambo hili nalibeba mwenyewe mgongoni.
Mimi mwenyewe nimefarijika kwa sababu walio wengi huwa wanataka kutafuta, wakishapata wana ila wewe umetuhakikishia.
Bwana, ni kweli kabisa, hawa mimi ndo wamenifanikisha nifike hapa, lazima mimi nionyeshe maajabu, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu, mkae kwa amani, kinachotakiwa tu tuwe na mshikamano, jambo hili linawezekana. Huyu bwana mkubwa anataka kutuaminisha kwamba hili kombe haliwezi kubaki.
Mimi sisema chochote. Nimetoa historia tu.
Eti wana Toroli Combine, hili jambo linawezekana kweli? Ajui kama Chang'ombe yenyewe ndo iko hapa Toroli. Sasa hili jambo linawezekana jamani, waandishi wa habari, naomba msikilize maneno yangu. Kombe hili litarudi kwetu kadri ya uwezo tulionao, mpaka tutapojisikia sisi sasa tumechoka, tuwape na wenzetu. Hili jambo liko nyumbani kwetu. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwapa pole wadau wote wa michezo kwa kuondokewa na amiri jeshi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Tunajua alikuwa ni mdau mwenzetu, na kama alivyosema bwana mkubwa hapa kwamba alikuwa anatamani siku na yeye ashiriki kwa namna yoyote ile. Lakini vile vile niwapongeze, tunaye mama, naamini pia mama naye anatutambua, atatuwekea mazingira mazuri, na Tanzania ni moja. Kikubwa tudumishe michezo. Michezo ni afya, michezo ni muungano. Kama anavyosema mchezo kuna michongo. Mimi nasemaga siku zote michezo ni fursa ya kupata mkwanja. Kwa hiyo hizo milioni 20 mimi mwenyewe nishaanza kuzitolea macho mpaka dakika hii. Kwa hiyo jamani, hela hizi zirudi nyumbani. Nyinyi wana Toroli Combine, Toroli hela zije milioni 20. Hatutaki hizo 10 wala si ngapi, tunataka 20 zibaki hapa.
Wananiita Mkojani kama Mkojani, balozi wa Ndondo Cup. Nadhani watu wengi mtakuwa mnajiuliza kwamba kwa nini niko hapa, nina jambo gani katika Ndondo Cup? Labda tu niwakumbushe jamani, milioni 20 ni nyingi. Milioni 20 ni nyingi. Na mimi kazi yangu itakuwa ni kama vile BASATA wanavyokagua miziki. Mimi nitakuwa nakagua timu katika masuala ya uchawi. Sijui tunaelewana eh? Jamani, turogane kidogo kidogo, tutaumizana. 20 ni nyingi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umetumia uchawi wa milioni 15 mkapata hasara. Sasa mimi nitakuwa na washauri na nitafunga kifaa maalum kuangalia aina ya uchawi pale uwanjani. Bwana, Ndondo Cup, kazi kazi. Asanteni.
Mimi kwa majina ninaitwa Mudidi, katibu Toroli Combine. Sisi tumejipanga vizuri kama ulivyosikia viongozi wetu walivyozungumza pale. Sisi ni watekelezaji, wao wenzetu wana mipango yote iko vizuri. Kwa sisi kama viongozi wa timu ni kutekeleza tu yale ambayo wao washayaandaa. Kwa hiyo kama walivyosema pale, ubingwa sisi malengo yetu ni back to back, mara tatu mfululizo.
Kikosi chenu kipo katika hali gani kwa sasa hivi? Kwa sababu ndo tumeona leo ndo Ndondo Cup inazinduliwa. Kikosi kipo katika hali gani? Wachezaji gani ambao tunategemea watakuwepo, ni wale wale au kuna maongezeko atakuwaje?
Kikosi chetu sisi kwa asilimia kubwa kitabaki vile vile, ila kuna baadhi ya sehemu tutaongeza watu.
Na haijawahi kutokea msimu wa 8 wa Ndondo Cup, haijawahi kutokea timu yoyote kutetea ubingwa. Na kila bingwa anakuwa anabadilishana miaka 8. Nyinyi ndio mabingwa watetezi. Mnaelekea nani wa pili, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri na ndio maana tukasema tutatetea. Tunajua jinsi tulivyojipanga na ndio maana tukasema tutatetea ubingwa wetu.
Labda neno basi kwa watu wa Chang'ombe, watu wa Toroli, wategemee nini kuelekea Ndondo Cup msimu huu? Na msimu huu nyinyi mnakuja kwa staili gani?
Watu wa kata ya Chang'ombe wategemee mambo mazuri tu. Sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kutetea ubingwa.